Mimi nikamwambia no, hakuna tofauti yoyote kwa sababu hata swala la kupandishiana nyimbo sio rahisi, kwa sababu walisema mbona Mbosso kama alivyotoa moyo sijui hiyo kapiga DX na nini. Mimi niko inabidi nielezee situation kwamba bwana hamna, mimi nilikuwa nisha plan muda mrefu na nilishasema kwamba bwana. Alafu chengine ngoma unavotoa mtu msanii anayejielewa, msanii kama mimi siwezi tu kuamka asubuhi nikatoa ngoma kwa sababu ya kumpandishia mtu. Ngoma lazima submit kuanzia wiki mbili kwenda mbele, na ndio kitu nilichokiongea. Kwa hiyo sio rahisi mtu kumpandishia mwenzie ngoma. Kwa hiyo nikauliza, kwa hiyo Mbosso mimi amenipandishia ngoma kwa sababu mimi niliplan kutoa ngoma, yeye amekuja ametoa ngoma the day before mimi kutoa ngoma yangu. Kwa hiyo kanipandishia, ndio swali niulize. Sasa unajua hivi vipande vinavyoenda vinakuwa viko vidogo vidogo, kwa hiyo mtu.
Yeah, umemsikia Bad Boy Bad Nation. Huyo hapo ni Marioo, ameweza kufunguka mengi sana baada ya lile sakata la Mbosso kuweza kuomba msamaha na kusema kwamba bana yaishe na ishu nyingine kama hizo. Sasa Marioo kwa siku hii ya leo ameweza kuongea mengi sana, akasema kwamba ana bifu na brother, umeshaelewa bana. Kuna watu ambao walikuwa wanajaribu kutengeneza bifu baina yao na baina yao, yani nikimaanisha Mbosso na Marioo. Sasa kuna watu walikuwa wanasema kwamba Marioo ana bifu na Mbosso mpaka kumbuka nyimbo zao zile za DX, wakasema kwamba kuna baadhi ya nyimbo ambazo jamaa kama alimpandishia, ambao mtu ambaye alikuwa anaulizwa ile swali ni Marioo kama ulivyomsikia hapo mwanzoni. So jamaa akasema kwamba yeye hana beef kabisa na brother, na atazidi kumheshimu kama brother na wanafanya kazi zao kama wasanii wengine wa kawaida. Ikumbuke kwamba Marioo mpaka sasa hivi anatamba na ngoma yake mpya ambao wengi sana tumeisikiliza na ni moja pia kati ya ngoma ambayo inafanya vizuri sana. Ngoma inaitwa Tomorrow, ambayo mpaka sasa hivi ina siku kama 8 ikiwa na zaidi ya watazamaji milioni 1.1, yani nikimaanisha milioni 1,100,000 kwenye mtandao wake wa YouTube. Lakini pia na Mbosso pia anatamba na ngoma yake pia ambayo inaitwa Amepona, ambayo mpaka sasa hivi na zaidi ya ina kama wiki mbili hivi ikiwa na watazamaji kama milioni 2,500,000 hivi. So hao ni wasanii ambao pia wanafanya mziki na mziki umewakubali na ni generation ambayo naweza nikasema inafanya kazi kwa pamoja. So watu wengi wakawa wanataka kutengeneza kama bifu fulani. So Marioo ameweza kusema kwamba hana bifu na Mbosso, lakini Mbosso alivyokuwa anaulizwa na yeye pia akasema kwamba hana bifu lolote pia na jamaa. So ikawa ni kitu kizuri sana na mashabiki wameweza kukipenda hivyo. Umesikia hivyo ndani ya Brand Online TV. So nikupe pia shukrani kwa ambaye umeshabonyeza alama ya subscribe, lakini pia kubonyeza alama ya kengele ili kuweza kuwa kwanza kabisa kuweza kupata taarifa zetu mbalimbali za kiburudani kutoka ndani na nje ya mipaka Tanzania ambazo tunakuwekea kila siku. Ukishabonyeza hivyo, lakini pia ukishare pia inakuwa ni mzuka zaidi ili kuweza kuendelea kupata taarifa mbalimbali za kiburudani. So lakini pia hii hapa video ambayo nakuacha nayo ni ya Kajala akiwa anaimba ambao ngoma ya Marioo hiyo ya Tomorrow ni amapiano moja kali sana. Nikumbuka sasa hivi Marioo ana date na mtoto wa Kajala Paula. So Kajala naye pia kuona shida na issue nyingine kama hizo akaikubali ngoma ya Bad Nation, nikimaanisha Marioo. Hii hapa anaimba na ndo nakuacha nayo. Lakini pia usisahau kushare kazi yetu, lakini pia usisahau pia kusubscribe.
Mazoea si anajua ndo maana nafanya kusudi kunikomesha, ananikomesha. Nishajishusha sana mpaka sina budi, anichoresha, ananichoresha.